Naitwa Musa Luombelo, ni afisa masoko wa Shirika la Viwango Tanzania. Sisi kama TBS tumeshiriki katika One Stop Jawabu ambaye kimsingi ilianza Mbagala viwanja vya Zakhem, lakini leo tupo Mwembe Yanga kwa maana ni awamu phase 2 au awamu ya pili wa One Stop Jawabu inazidi kuendelea, na sisi kama TBS ni wadau wakubwa, tupo hapa kwa lengo la kutoa elimu, lakini pia tuna waasa wajasiriamali, wafanyabiashara na wazalishaji kuwa waje TBS wasajili bidhaa, wasajili majengo ya vyakula Shirika la Viwango Tanzania pamoja na majengo ya vipodozi, ili tukuondoa adha au usumbufu utakayojitokeza mara watakapokuwa wamefanya biashara kinyume na taratibu. Lakini pia tupo hapa kutoa elimu kuhusiana na namna gani ya kupata alama yetu ya ubora ili kuhakikisha wanawakinga walaji au watumiaji na madhara yanayotokana na viambata sumu vilivyopo kwenye vipodozi. Stop Jawabu kwa viwanja vya Zakhem Mbagala tumeweza kuhudumia wananchi wapatao 78. Hiyo kwetu imekuwa chachu kubwa kwa kuwa tumewafikia moja kwa moja na kuwapatia elimu inayohusiana na juu ya namna ya usajili wa majengo ya vyakula na vipodozi, lakini pia kuwapa utaratibu wazalishaji au wajasiriamali namna gani ya kupata alama yetu ya ubora ya Shirika la Viwango Tanzania kwa lengo la kutanua soko au kutanua wigo wa soko ndani na nje ya nchi katika kuhakikisha tunafikia dhamira ya malengo ya serikali ya awamu ya tano na kuendana na kasi ya uchumi wa kati.
Jina langu naitwa Eugenia Kibasa, ni afisa udhibiti ubora na tuko hapa kwenye banda la TBS hapa kwenye viwanja vya Mwembe Yanga kwenye maonyesho ya One Stop Jawabu, maonyesho ambayo yameandaliwa na mkuu wa wilaya ya Temeke ili kuweza kuleta huduma mbalimbali za kijamii karibu na wananchi na kuweza kuwatatulia baadhi ya matatizo yao. Na katika banda letu hapa tunahudumia wananchi mbalimbali wa wilaya ya Temeke ambao wanakuja na masuala yanayohusu usajili wa majengo yao, kwa mfano wenye migahawa, wenye hoteli, wenye mashine hizi za kusaga kama posho mill, wenye maduka ya vyakula, maduka ya vipodozi, supermarket na mini supermarket. Wajasiriamali wadogo baada ya kuwa wamethibitishwa na SIDO kwamba ni wajasiriamali wadogo, tunapokea maombi yao na wale wajasiriamali wanapata huduma za kuthibitisha ubora wa bidhaa zao bila malipo kwa muda wa miaka 3, ambapo wanapofika mwaka wa 4 wanaanza kuchangia gharama ile ada ya mwaka ya ile leseni kwa asilimia 25, na hiyo asilimia inaendelea kupanda kwa asilimia 25 ndani ya mwaka wa 5, mwaka wa 6, mwaka wa 7 mpaka wanapofika hatua ya kuweza kuchangia kiasi kamili cha ada ya mwaka ya leseni.
Hiki kinaelezea utaratibu wa namna ya kuondoa shehena bandarini na uingizaji wa mizigo.
Sawa kabisa.
Hiki kinaelezea shirika kwa ufupi wake. TBS ni nini, ilianzishwa mwaka gani, majukumu yake ni yapi.
Sawa, asante.
Karibu. Lakini pia tuna announcer
Swali langu la msingi.
Asante.
pia inaelezea matukio yaliyopita tuliyoshiriki sisi kama wadau.
Asante sana. Asante.
Tunaendelea kutoa huduma za
Ndio, karibu.
Kwa taaluma mimi ni afisa wa afya.
Jawabu.
Karibu sana.
Kuna kitu kimoja ambacho nataka kuuliza,
Tutaanzia hapa kwa siku 7
Karibu.
aidha kupata uzoefu au kuweza kuelewa, ili nikiulizwa na mimi niwe na jibu la kujibu wananchi kule.
kuanzia leo. Taasisi zote za kiserikali ziko hapa.
Moja,
Ndio.
Ofisi za idara mbalimbali za manispaa ya
wakati ipo TFDA,
Ndio.
Temeke ziko hapa kukuhudumia.
TFDA walirasimisha ukaguzi wa vyakula na
Na
Ukikutana na mtu yeyote
vipodozi kwa
vipodozi.
ambaye ana kitambulisho
halmashauri.
Ndio.
kinasema niulize mimi,
TBS ikoje hii?
TBS tayari tupo kwenye mchakato huo na tupo mwishoni kukamilisha huo mchakato, alafu turudishe yale majukumu sasa kwenye halmashauri, manispaa, majiji, watusaidie kwa kiwango kile kile.
mtu yeyote mwenye kitambulisho cha niulize mimi, na ataweza kukuelekeza huduma ipi inapatikana wapi. Karibu ndani ya viwanja vya Yanga, One Stop Jawabu, suluhisho la kero na changamoto.
Nafikiri mwanzoni mlikuwa mnafanya kwa kupeana
Karibu tukuhudumie.
Asilimia
50%, si ndio? 50 wao, 50 nyewe. Lakini sisi tupo kwenye huo mchakato, tukishakamilisha zeni tutaurudisha huko, tutatoa taratibu.
Siku zinavyozidi kwenda Kuna matukio nayo yanatokea katika shughuli zetu za kila siku, tunakutana na bidhaa ambazo zimeharibika.
Ndio. Ndio.
Ni utaratibu wa kuziteketeza unakuwaje?
Utaratibu wa uteketezaji wa bidhaa ndo maafisa wanapita. Kama umewahi kusikia kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti, huwa wanakagua, alafu baada ya hapo zile bidhaa ambazo zenye viambata sumu kwa maana ya vipodozi vinachukuliwa na lakini pia zile bidhaa ambazo zilizokwisha muda wake nazo huwa zinachukuliwa kwa ajili ya kwenda kuziteketeza.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels,